Mapenzi asali tutazame HUBBUL HALAL, mahaba ya kweli tayapata HUBBUL HALAL.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia, hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka,
Naam.
labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL.
Kila Jumane Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al Fatah.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi cha HUBBUL HALAL, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa na Jumanne ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed. Popote unapotutazama basi karibu sana na uendelee kustafidi kupitia Alfatah TV online, tukikuletea haya kutoka visiwani Zanzibar. Na hii ni studio namba 2 ya Alfatah TV online iliyopo hapa Amani, na tunaye katika studio zetu Halima, unaweza kumuita Somo Mima, ambaye mara kwa mara tumekuwa tuko naye hapa tukizungumzia mambo mbalimbali ya ndoa. Lakini tunatoa wito pia kwa watu wazima, masomo, makungwi na watu wenye hekima na busara, na nyinyi kuja kushiriki kwenye kipindi hiki kwa lengo hasa la kuweza kuzitengeneza ndoa. Popote ulipo, milango iko wazi. Basi pia tunaomba ushiriki wenu, mawazo yenu, lakini pia maoni yenu, mnaweza kutuandikia mnafaidika vipi na vipindi hivi, uwepo wake. Leo tutakuwa tukizungumzia sasa umuhimu wa mwanamke kujipamba kwa mapambo ya hina na piko, ndio ambao tutakuwa tunazungumzia hapa. Kitu gani kinachopatikana Halima? Manake mwanamke asiyetia piko na yule ambaye anayetia, kuna tofauti gani kwa hawa wanawake wa aina mbili hawa?
Mm. Mm.
Karibu sana.
Asante sana. Kuna tofauti. Kwanza, mwanamke ni kaumbiwa mapambo na piko ni moja ya mapambo ambayo tumeambiwa tuyaendeleze endapo mume wako akiwa anaridhia, akiwa na anataka.
Naam.
Kwa hiyo kwanza kuna utofauti kama mtalala nyote, wewe utalala mwanamke na atalala na mumeo. Kwa hiyo hapa na utofauti, huyu akija tu mtu atajua huyu ni mwanamume kwa sababu mwanamume yeye hana mapambo, lakini akija tu atajua mie mwanamke kwa sababu nitakuwa na mapambo yangu ya piko. Na tofauti kati ya mwanamke anayejipamba na asiyejipamba. Kwanza asiyejipamba labda tuseme haijui raha ya ndoa. Maanake kujipamba katika ndoa ni moja katika raha na mahaba ya ndoa. Kwa hiyo tuseme huyu ambaye hajipambi hajui mahaba ya ndoa. Kwa hiyo ajitahidi ajue mahaba ya ndoa. Halafu kuna jambo jingine katika kutia piko. Sasa hivi kumeingia piko, kumeingia hina, lakini watu wanachora piko, wanachora hina bila ruksa za waume zao. Hawaombi ruksa. Surprise ipo ya kuchora piko bila mume kujua, lakini unatakiwa uage kabla, mume wangu, siku mbili hizi nitaenda kufanya nini?
Kuchora piko, hiyo ndio piko ya nini? Hiyo ndio piko ya surprise. Lakini piko arudi tu hujamuaga, hiyo inakuwa sio piko ya surprise. Hiyo piko unaijua wewe, yeye haijui. Kwa hiyo lazima kwanza, kama unataka kwenda kuchora piko, upate ruksa. Ruksa. Halafu kuna jambo jingine, mbinu ya kuchoraji wa piko. Siku zote utaenda kwa mchora piko, atakuchora mkononi, atakuchora mguuni, atakuchora kila ambapo unataka kuchora. Lakini siku nyingine utachora mkononi sawa, lakini kidole hichi au kidole hichi utakiacha. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya yule mumeo kumpa kama story, mkifika huko faragani kwenu kumpa kama story. Mbona mke wangu leo kidole hichi hakijachorwa? Lazima tu. Kwa hiyo hapo utakuwa umefanya mbinu ya lazima umshughulishe, mbinu ya kuwa umechora piko lakini kidole hichi vipi hujakichora, lazima umemshughulisha maneno yako.
Unamshughulisha.
Kwa nini kidole hichi hujakichora? Akaambia huyo mchoraji tu kasahau. Lakini vipi? Kumbe ilikuwa ni lengo lako kufanyaje? Ilikuwa ni lengo lako kuulizwa, ilikuwa lengo lako ni kumshughulisha. Halafu saa hizi kuna uchoraji wa piko wa kuandika majina. Ninavyojua mimi, katika uchoraji wa piko wa kuandika jina, inatakiwa lile jina lifichwe. Shafahamu? Na akifika mwanamme afanye nini? Alitafute. Sio kama watu walivyozoea, anachora tu majina, wanachora anaweka kwenye status, sijui anaweka huku. Hiyo ni sawa kuandika tu nini, lakini kama unataka ile mbinu ya uchoraji wa piko, piko ya kwenda kupekuliwa, basi unatakiwa ulifiche lile jina, na akifika mumeo alifanye nini? Alitafute. Halafu kuna jingine pia, mwanamume atakwambia leo mke wangu naenda kuchora, chora sehemu fulani, basi inatakiwa umrizie, kwa sababu yeye ndiyo unaenda kumchorea ile piko, unaenda kumchorea kwa ajili yake. Halafu kuna kitu kama cha uchokozi. Siku ambayo umechora piko, unatakiwa siku hiyo isipite bila ya chakula cha usiku. Sijui tumefahamiana? Siku ya kuchora piko inatakiwa isipite bila ya kula chakula cha usiku, na siku hiyo uwe wewe mwanamke ni mwenye kuchokoza mambo mpaka lile ambalo unalichokoza ulifanyaje, ulipate. Kwa hiyo siku ya kuchora piko ni
Ni siku maalum.
siku maalum ya kuchokonoa yale yote ambayo yalifichika, kwa sababu katika maisha ya ndoa siku nyingine mtaenda kula chakula cha usiku, lakini mtaenda tu kawaida, mtaenda tu leo ndo tunakula chakula cha usiku, lakini siku ya kuchora piko iwe ni maalum kwa ajili ya na mpaka chakula cha usiku yani uchokonoe jinsi unavyojua kwa ajili ya piko. Halafu kuna jambo jingine, watu wanachora piko kwa ajili ya harusi, watu wanachora piko kwa ajili ya sikukuu tu. Wakati piko mimi ninavyojua mimi, piko inachorwa kwa ajili ya mtu anamchorea mumewe, na huyo mumeo yupo kila siku, lakini anasubiri yeye anasubiri siku ya sikukuu au siku ya harusi, anaenda harusini. Tena anaenda harusini, anaenda kuchora piko Alhamisi, akirudi Ijumaa anaenda harusini. Yaani ile piko haijafanywa kazi, haijafanywa kazi yake, yeye ashaipeleka wapi? Harusini. Watu wanakosea. Piko inachorwa hata kama unachora piko ya harusini, lakini piko inachorwa Jumaa. Si unaenda harusini Jumanne, unaenda harusini Jumaa, unaichora piko yako Jumanne.
Inazinduliwa kwanza na mume.
Inazinduliwa ndani ya siku tatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis mpaka Ijumaa, ndani ya siku tatu aizindue mpaka aichoke, halafu ndo ende nayo wapi?
Mume anaizindua.
Piko yako ende nayo harusini. Lakini si umechora leo Alhamis, kwa pengine yeye mwenyewe mambo kazi zake za usiku, kikosi yupo kazini, karudi hajaiwahi, ushaipeleka piko wapi? Harusini. Sivyo tunavyofanya. Tunavyotakiwa kufanya kuwa piko ya Ijumaa inachorwa Jumanne, ndani ya siku tatu mwenye piko aifanye nini? Aifaidi. Hii piko kwa kweli nimechorewa mie, haijaenda pahali tena. Siku ya nne piko itaenda harusini. Jambo jingine, wanaume, sisi wanawake tuwaulize waume zetu wanataka piko aina gani? Maana yake siku hizi kumeingia piko nyingi huko njiani. Wengine wanaume wanapenda piko nyeusi. Usije ukachora piko nyekundu wakati mumeo anapenda piko nyeusi. Kwa hiyo umsikilize yeye anachokitaka. Umsikilize yeye anachokitaka. Anataka piko nyeusi, uchore piko nyeusi.
Anataka piko ya rangi, utachora piko ya rangi, lakini pale utakuwa ushamsikiliza yeye anacho nini. Usifanye wewe unachokitaka, ufanye yeye anachokitaka. Kwa hiyo katika uchoraji wa piko tujitahidi tuwasikilize waume zetu wanataka kitu gani.
Umezungumza uko unazungumzia ile habari ya kuchora jina.
Mm.
Tunaona kwa baadhi ya watu mbalimbali huwa wanaanika mitandaoni, wanasema wanachora tattoo mgongoni na sehemu nyingine.
Mm.
Sasa tunajaribu kufikiria. Mimi nilikuwa najiuliza siku zote, hii balaa tunaona na sasa wanawake wanafanya nini chanzo?
Mm.
Kuona leo mwanamke subhanallah anaweza akaenda kwa mchoraji
Mm. Mhm.
sehemu yake ya makalio akachora piko, mgongo uko wazi, labda akajifunika tu kidogo kama anayechomwa sindano, au akalifungua lote akampatia mwanamke mwenzake au mwanamme anamchora tatu au anamchora piko.
Mm. Mhm. Lot. Mm. Mm.
Jambo kama hili sasa nilikuwa najiuliza wanawake hili wanapataje? Kumbe wako wanaume pia ni kwa sijui wanaweza wakawaambia wale wanawake kanichoree pala fulani
Pia wakachora. Mm. Mm.
Lakini sasa ukiangalia kwa upande mwingine unaona kama kuna madhara, na hasa jamii hizi, jamii za leo kuna usagaji, kuna mambo yaliyoingia, mambo kama haya.
Mm.
Inakuwaje manake mwanamke ukampatie mwanamke mwenzako kalio lako akae yeye alichore, au ambaye nichore hapa kwenye ziwa, inakuwaje manake unatulia manake, na wenda hapo anaposhika yeye ndipo ambapo anakupatia hisia unaposhikwa.
Mm. Hisia. Mhm.
Tunatengeneza nini hapa Mima, au tufanyeje?
Hapa kwanza tuache tabia hii. Tuchore kila ambapo panastahili na kila ambapo utaona hapa ni kwa ajili ya mwafaka. Kuna sehemu nyingi za kuchora bila kuleta hisia au kuleta fikra nyingine. Kwa hiyo tujitahidi tuziguse zile sehemu ambazo zitakuwa tu ni za kawaida na bila kuleta hisia, ili tusifikie kwenye yale mambo mengine, kwa sababu sisi wanawake au wanaume tumeumbwa na hisia. Hata kama kakugusa mwanamke, lakini hisia yako pale ndo ilipo. Kwa hiyo huwezi jua kitakacho endelea. Mungu atuepushie.
Na mnasema wanawake mnajuana wenye yenu, nyinyi ndio mnajuana zaidi, yani wapi zilipo mtihani.
Aha. Mhm. Mtihani.
Sasa kuna kitu kimoja mimi nishawahi kupata kesi kama hii. Mwanamke, unajua niko hivi, nyinyi wanaume wenzangu, mwanamke anapokuomba ruksa, mume wangu nipe ruksa nikachore, manake ukishampatia ruksa na 20,000 au 30 ya kwenda kuchora, ufanye nini? Umpe.
Umpe.
Manake ile anaenda kuichora kwa ajili yako, ushafahamu.
Mhm. Mm.
Na mapambo yote ambayo mwanamke anayaweka yanatakiwa kwa ajili ya mume wake.
Ya mumewe.
Manake sasa ukishaweka mapambo mengine itabidi uyahifadhi,
Mm. Mhm.
asione mtu vitu vya watu.
Mm.
Kwa hiyo sasa yule mwanamke ameenda akachora, akafanya sehemu zake za makalio, akaliandika jina la mume wake, akaumizwa sasa wiki nzima mpaka linafutika, mume wake hajaona.
Mm. Mhm.
Akaanzisha ugomvi kwenye ndoa. Wewe unafanya mambo gani? Mimi mi hata unikagui mie mkeo nikukagua una nini?
Mm. Mm.
Ina maana wewe huoni? Ugomvi mkubwa, wewe macho yako unaona kwa hao wengine, mie unioni.
Mm.
Kuna nini?
Mm.
Kwani wewe huoni? Ina maana huoni wewe?
Mm.
Basi wewe mkeo mkagui.
Mm.
Baada ya ugomvi, kumbe ule mama amechora jina la mume wake kwenye makalio. Sasa wewe mume akamwambia unataka nikuangalie huko, hujui kama kumeharamishwa?
Mm.
Nikukague huko, hujui kama kumeharamishwa? Mimi sina time wala sijui yani, utafahamu.
Mm.
Kwa ule mwanamume hakutarajia kitu kama kile. Kuwa mkewe ameenda pahala akampatia mchoraji kwenye makalio akaliandika lile jina lake kule. Hakushughulika. Lakini kuna sehemu ziko wazi tu, unajua, utafahamu.
Mm.
Kama kaliweka utaliona tu.
Utaliona tu hakika.
Huna haja ya kwenda kufungua nywele huko ukaliandika kwenye kichwa kisha ukafunika nywele. Weka sehemu ambayo linasomeka.
Mm. Mm.
Basi hata wifi zako akiona, ah, Bwana Rashid.
Tena kachorwa.
Ushafahamu Kachorwa kaka yetu, umeona?
Mm.
Lakini wewe unaenda kuliweka huko ya nini yote haya?
Sio nini, na nikasema hapo mwanzo nikasema kuwa sio tatizo kulichora kama umeliweka hapa juu, umeliweka hapa, lakini sometime mbinu ya piko unatakiwa Ulifiche.
Mm.
Enzeni wakati ule wa kuchokoza chokoza pale, unaweza ukaenda ukaambia, "Hello, nimekuchora jina lako, nataka ulitafute. Kama hujalitafuta leo, hapa hapana chakula cha usiku."
Eh. Atalitafuta.
Atalitafuta na ataliona inshallah. Kulitafuta, atalitafuta na ataliona.
Naam.
Kwa hiyo saa nyingine unatakiwa ufanye mbinu, saa nyingine unaweza tu kalieka karibu karibu, lakini sio huko kwengine mpaka tena mpaka ukafunue nywele au sio mpaka uweke sijui sehemu gani, huko kushughulisha huko tena siko, ujitahidi.
Mm. Mm. Ushughulishe. Kisha unajua kosa ambalo pia baadhi ya wanandoa tunafanya, hatusomi wenza wetu wanataka nini.
Mm. Mhm. Mm.
Ushafahamu?
Mhm.
Tuna copy, tuna paste.
Na pesa.
Ushafahamu eh?
Mhm.
Utaenda unaweza mwanamke ukamkuta akajitia ma makeup usiku, ukaingia jini ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukaogopa. Lakini kumbe unataka kumuona mkeo awe simple tu, apige vile vitu vya ndani yani.
Akiwa simple kweli basi.
Vile vitu hatarishi vile.
Na hivyo vitu vya ndani, siku iliyochorwa piko, Allahu Akbar.
Naam. Ya salam.
Lazima mambo uyaone na utaona mambo mazuri mazuri kabla hujakaribishwa mwenye, utajua humu ndani leo piko inatakiwa ifanywe kazi yake.
Naam. Naam. Mm. Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio hivyo piko, tujitahidi. Na hapa umezungumzia kuwa kuna kitu labda saa nyingine sio lazima kumtu mpaka ukione tu, unaweza ukamwambia.
Mm.
Unaweza ukamwambia mume wangu, leo hii piko ushaifanyia kazi lakini haijafutika.
Mm.
Na kama haijafutika, nataka leo mpaka ifutike.
Uifute.
Uifute hii, ukatafute jiki, ukatafute jiki uifute.
Unampa challenge mwanamume.
Kwa hiyo hapo hapana jiki wala kuna aro. Hapo pana chakula cha usiku na mambo mengine yanaendelea.
Naam. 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 Naam, ni viburudisho. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona siku moja mwanamke mikono yake kama hii ya kwangu, akaambia hapana, tofautisha mikono yako na ya mwanamume.
Na yangu.
Kwa hiyo mwanamke kuchafua mwili wake kwa ajili ya mume ni vitu ambavyo vinavyopendeza, ushafahamu.
Vitu vizuri.
Wakati mwingine unajua unatakiwa uwe utengeneze mazingira ya uchokozi. Wewe unalalamika mume wangu mimi hakai ndani, unamtengenezea mazingira ya kukaa ndani. Wewe mume kakaa nyumbani, amekaa, wewe huinuki kukaa na mumeo, wewe unaona bora waliokuja.
We uchani nywele weye, we hukati kucha, humfanyi chochote atakaa.
Unafahamu? Wewe umeona manake wewe huna time na mume, una time ya TV. Mume wangu mimi hakai, atakaaje?
Hawezi kukaa.
Mwanaume hakai pahala tu bila lengo bwana. Kaa kama unataka mume akae nyumbani basi njoo kaa pale, msikilize, mzungumze, ushafahamu. Lakini wewe umekaa unaangalia tamthilia. Mume kakaa dakika 20, 30, tayari kichwa kinatengeneza nitafute sehemu nyingine mbadala mimi niende.
Halafu kuna jambo jingine pia, utamkuta mwanamke hatokwi na hina.
Naam.
Leo hina, kesho hina, ikitoka hii kashachora, ikitoka hii, bibi yule mwenzangu hakaukwi na hina yule, itakuwa mume mambo anayapenda.
Mm.
Ehe, anayapenda na hiyo hina ulioisema hiyo anaipenda, ndio maana mwenyewe vipi hakauki nayo.
Mm. Naam.
Kwa hiyo tuache sisi wanawake, tuacheni kusemana kwanza. Tuachane kusemana. Mtu ukimwona mwenzio ana hina, na wewe kachore yako, mwachie na hina yake.
Mm. Asante, tunakushukuru sana. Kuna lolote la kuhitimisha?
Asante sana. Lolote tujitahidi wanawake tofautike na wanaume. Leo hii leo tunalala wanawake, we kipara, mwanamume kipara, kweli si vizuri. Mwanamke atofautike na mwanamume, mwanamke achore kwa ruksa, lakini sio kuchora tu.
Naam. Naam. Naam.
Na hapo hapo katika kuchora, usije ukaenda ukachora siku ambayo gari liko gereji, unajitafutia madhara.
Naam. Naam. Sahihi.
Kwa hiyo katika hiyo kuchora lazima uwe mwili wako safi na dakika yote tuko kama Bi Fatima mtoto wa Mtume.
Mm. Naam.
Dakika yote likija vita tunapigana.
Naam. Uwe tayari. Asante sana. Umenifurahisha uliposema kuwe kuna tofauti. Inasemekana siku moja kuna mwizi aliingia katika nyumba. Alipoingia kwenye nyumba mwizi akawa anaanza kuangalia yupi mwanamke yupi mwanamume. Kila akishika anaona zile nyuso zote zinateleza, akasema wote wanawake hawa.
Wote wanawake asubiri waibie.
Kumbe mwanamume alikuwa hata hana ndevu, hana sharubu, wote akasema acha nibebe mizigo vizuri. Kwa hiyo tunahitimisha hivyo, mkono wa mwanamke lazima uwe tofauti na wa mwanamume, paka hina kwa kiasi chake, lakini pia mapambo ya mume wako iwe kwa ajili ya mume wako, usiwaonyeshe watu wengine, kwa sababu katika nyoo za watu kuna maradhi. Unaweza kusema si hina tu, mimi namjua kuna mtu alimfia mwanamume kwa kitu kimoja tu. Anasema Mwanaume kamsaliti, analia sana, anatoa machozi. Tukamkuta unalia nini? Anasema mimi nimelia, kanikataa. Kakataa nani? Katuambia mimi sitampata wapi kama yule tena. Tukamuuliza kwa nini, kwani yeye yukoje? Mbona wanaume tuko wengi, kama yule atokei, sitapata wapi kama yule? Alikuwa na nini? Ikabidi tuulize. Anasema mimi nampenda vile akichoma chipsi mayai anavyolirusha juu akaligeuza. Kila la kheri mtazamaji, endelea kuwa nasi na endelea kuichagua Alfatah TV Online. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, niko naye Somo Mima.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.